Nitawataja baadhi majina yao, au mnasemaje?
Sawa, taja, taja mwenyekiti, taja. Tumechoka nao washenzi.
Nimesema na niko tayari kwa msalaba huu, mimi na viongozi wenzangu tuliofanya kazi hii.
Tuko tayari, tuko nyuma yako.
Hatua za kwanza, maiti zilikuwa zinapelekwa muchware. Siku hizi maiti hazipelekwi muchware. Kwa kuna wengi wamekufa hapa, hakuna uthibitisho wameuawa wapi. Vyanzo vyetu ndani ya jeshi vinatueleza mahali miili inatelekezwa. Tukifika mahali sahihi tutaeleza miili inatekelezwa wapi. Ndugu zangu, mama mmoja polisi anayejulikana kwa jina la Semageni Shabani, mweupe, Semageni. ZCO tuambie Semageni ni nani? Huyu ndio aliyemrongosha Soka na huyu ndio aliyemrongosha Sativa. Huyu. Na kwa upande wa Soka pamoja na Mlai na Mbise, simu ya mwisho aliyepigiwa Soka ilipigwa saa 5:02 asubuhi tarehe 18 siku ya Jumamosi, na waliongea naye kwa muda wa dakika 17, na hapa wakimwambia Soka aende kwenye kituo cha polisi Kilwa Road, sio Kilwa Road, Chang'ombe, akachukue pikipiki yake iliyokuwa imepotea mwaka jana, imeibiwa mwaka jana. Soka akampitia katibu wake wa chama wa wilaya Bwana Mlai na dereva wa bodaboda huyo Mbise aliyekuwa anaendesha pikipiki yake kabla haijaibiwa mwaka jana. Kwa hiyo wakawa watatu wanakwenda kituo cha polisi. Huyu dada Semageni Shabani ndio alikuwa na coordinate, na wakiwa wanatembea kwenda kituoni, gari ikafuata Noah ya rangi ya bluu ikawabeba vijana wetu hawa. Hadi leo polisi Oysterbay, polisi zote za Dar es Salaam zinakaa na hazijui wako wapi. ZCO Mafwele na timu yako mnajua watoto wetu hao wako wapi. Namba iliyompigia simu Soka ya mwisho wakazungumza na ndio ikampeleka kwenye mtego waliotega, ilikuwa ni simu namba 0657 144 802. Hii ndio simu ya mwisho aliyopigiwa Soka, na tuna printout ya mawasiliano yote ya Soka. Msituulize tumeipata wapi. Kwa hiyo tunatambua ni nani aliwasiliana na Soka kwenye printout. Sasa wenye mwenyewe mtatafuta huyo mtu ni nani. Mimi sitaki kuambia huyo mwenye simu ni nani, lakini nimemtaja mama mmoja ambaye alikuwa kinara katika utekaji wa Sativa na amekuwa kinara kwenye utekaji wa Soka. Ni timu ya hawa watu wa task force ambao zamani walikuwa anti-robbery, leo imegeuka sio anti-robbery tena. Wanadili na wananchi kwa maslahi mengine ambayo ni nje ya maslahi ya usalama wa nchi yetu. Askari wetu wanajulikana kwa kawaida kwa jina moja moja. Muulizeni Kamanda Mafwere ZCO, Inspector Alex wa kikosi hicho cha ng'ombe ni nani? Hawa ndio wanaoshughulika na raia wasio na hatia, ama hata kama wana hatia katika utaratibu nje ya sheria. Kuna askari anaitwa Clement wa task force. Kuna askari anaitwa Francis wa task force, wanajulikana. Utasema Mbowe, sema jina la pili. Mimi naambia jina moja, hawa wajazie la pili.